Now, the drought ravaging several counties has not spared Marsabit, where residents say they need more help to survive. The communities that are majorly pastoralists say the animals they depended on are dying and the food aid from the government is too little.
Sasa naomba serikali na watu wa NGOs wote watuongezee idadi ya watu, kwa vile watu wanawiri waliweza kusaidia watu 56 peke yao, na tuko na 174 household here in Tigo. Sasa kama hakuna maji kwa nyumba, ni mama ndio ako na shida, ni mama ndio anafikiria watoto wangu watakunywa nini asubuhi. Yeye ndio wa kwanza kwenda kutafuta hiyo maji, na akiamuka asubuhi anaacha mtoto yake mwenye ananyonya matiti, anaacha na anaenda kutafuta maji. Unaona ni shida, na anarudi the following day. Kitambo arudi, mtoto amelia amelia mpaka amekosa hata kilo ako nayo.
Wale wanyama tulikuwa tuna depend on wamedhoofika, yani wamekuwa weak, hawana maji, hawana malishoni, yani grass, na sisi ndo huwa tuna depend on that. Saizi wamedhoofika, hatuna la kukula. Hasa wale wanaumia zaidi ni wale wamama wananyonyesha, wale wajawazito, watoto wadogo na wale wazee. Kwa maana ule mama kama hana chakula, hana maziwa ya kunyonyesha mtoto, huyo mtoto the next day ni kama yeye ndo ataenda tu.
WFP ina support na kupatiana commodities za supplementary feeding program ambazo ni Plumpy'Sup ya watoto ambao wanapewa 100 grams per child per day, na wamama ambao wanapewa CSB kiwango cha 250 grams per woman per day, ambapo wanaadmitiwa kulingana na criteria ambayo inafanywa wakati wa screening.